Spika, nikija upande ya zoning. Rigathi Gachagua aliwaambia Junet Mohamed na Gladys Wanga miezi 2 iliyopita ya kwamba nyinyi hii chama mumeuza na mumekula pesa, wakakataa. Leo nashangaa kumuona Junet Mohamed analia kwa jukwaa, "Ii, ii, ii, zoning." Ati sahi Gladys Wanga anaenda anakutana na Kalonzo Musyoka masaa 4 kwa Kalonzo Musyoka nyumbani, wanazungumza nini? Na yeye ni mtu ana bwanake. Nawauliza, wanazungumza vile ataama pande ile aje aungane na nani? Na Stephen Kalonzo Musyoka. Nipigieni makofi watu wa Kalonzo, watu wa Kalonzo, watu wa Kalonzo. Mr. Speaker, wale watu ambao walikuwa wanashikwa mkono na baba, ati akija hapa anasema Jacob Muthurwa huyu ndio kiongozi, anapigiwa kura. Sasa ndio unaona wanalia kila mahali, wakiwa hapa hata hapo Mombasa. Ali Hassan Joho ameshikwa mkono miaka 10 na Raila Amolo Odinga akawa mbunge. Kweli urongo? Abdulswamad ameshikwa mkono na Raila Amolo Odinga akawa gavana. Wabunge wote kutoka Mwinyi, Badi, Mishi Mboko, Bedzimba, Muchere, wote wamekuwa wakishikwa mkono na Raila Amolo Odinga na wanashinda viti. Lakini kwa vile wanajua sasa Raila Amolo Odinga hayuko, ndio unaona sasa wameanza kuharahara kwa jukwaa, kuharahara, oh, tunataka zoning, mnataka zoning, mnataka zoning ya nini? Si mnajiamini? Wacheni tukutane kwa debe. Wananchi waamue wanachagua gavana gani, wanachagua mbunge gani, wanachagua MCA gani, bila kuangalia chama, bila kuangalia dini na bila kuangalia kabila ya mtu. Na mimi nataka kuambia,
You have 1 minute, John. 1 minute.
Nataka kuambia ndugu zangu, hawa jamaa wa hapa Mombasa, sababu ndio wana hiyo kelele, washikane wote, Ali Hassan Joho, Suleiman Shahbal, Bedzimba, Abdulswamad, Mishi Mboko, huyu Mchele, Badi, huyu Mwinyi, Matano, huyu Sarai, waungane wote. Haki ya Mungu, watapelekwa nyumbani asubuhi na Mohamed Ali akiwa na chama cha Wiper. Raundi hatutaki ujinga. Raundi hatuwezi kubali ujinga ambao umekuwa ukitendeka ndani ya Mombasa County. Tunataka tubadilishe kutoka juu, William Ruto, Abdulswamad, Bedzimba, Matano, Mishi Mboko, huyu Muchere, Badi kule kwetu Jomvu, wote waende, tuchague viongozi wengine ambao wataweza kuhudumia watu wa Mombasa na tuweze kupata maendeleo.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Nipigieni makofi ndugu zangu.